Hello. Na umefika wapi? Niko hapa kwa kona hapa. Oh, sawa. Harakisha tu utanipata hapa kwa kona.
Msichana. Ana, sasa mkikatiwa mnakataa. Sina kuitu, usinione hivi, nimetoka tu kibarua.
Yako ni nini?
Amani, si ungoje nikwambie hata si watu hujuana hata kwa jina ya Yesu. Madam, sina kuangalia.
Hai.
Kumbe umeolewa. Umeolewa na usemi.
Ukoje?
Madam, kwani umeolewa na usemi? Si unaambia mtu. Sasa nakuona kama nini?
Ulikuwa na huyu?
Mi hata sijui ametoka wapi.
Si ati nimetoka wapi, nakuita kuambia hivi ndio wanaume wanawake wanapiganishanga wanaume. Nimekuita kwa hiyo distance yote, badala useme unaenda kwa bwana wako. Si unakuwa open? Si unakuwa open?
Ulikuwa nataka aje?
Mi sijui anataka.
Mimi nimemuita huko, unajua vile unaweza ita msichana hujui kama ameolewa.
Na ulikuwa na ajenda gani?
Si ajenda, ajenda ni ya ukweli, ajenda nimeona msichana mrembo. Badala useme umeolewa sasa tungekuwa mtu mbaya uko na bunduki. Si ungeza nipiga bunduki unadhani nataka bibi yako. Si ukuange tu mtu anawako open unasema mimi naye nimeolewa ni hivi na hivi.
Na si
Eh?
so kumaanisha ulikuwa unamtaka.
Si ati namtaka, hujui kitu mtu watu wanajuana, unajua hii biashara ni barabara kwanza ni refu na umeacha msichana anatembea peke yake. Eh?
Shida ni kutembea peke yake. Kama ulikuwa na ajenda unasema tu nilikuwa na ajenda.
Hapana, sasa hakuna ajenda yoyote. Ajenda nipeleke wapi? Kwani mimi ni mwanasiasa? Ajenda gani? Nikiita mtu si hata wewe unaitana huko nje. Si unaambia mtu madam, mimi naye niko na mbwana. Si kitu watu wanaelewa, badala ya kunyamaza na kuita na kukimbiza kama mtoto mdogo. Me am not desperate.
Sasa mtu atembee nyuma ikiandikwa bwana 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 juu ndo.
Me am not desperate. Unaambia mtu kitu inaniuma na kuita kutoka pale na umenyamaza. Na kumbe mtu anakungoja hapa.
Lakini na hii umri yako sinaona ni kama we ni mtu ameoa. Mbona uitani na watoto wadogo?
Unakupanga parade na kuoa, kutofautisha hizo vitu bwana.
Kupanga parade ndo gani na kuoa ndo gani?
Hata wewe ukiita msichana huko nje, hata wewe uko faithful hapa.
Once I'm married siwezi itana tena.
Mimi natakanga tu we must fix this nation. Kama kitu unajua umeolewa, unaambia mtu. Si ati umetembea huko alafu nakuja hapa. Sasa ningekuwa bwanako ni mwizi.
Na tena ukishakuwa mtu ameoa, stick to your partner.
Wewe unajua nilioa.
Stick to your partner.
Wewe unajua nimeoa.
Na hii umri yako hujaoa.
Mimi nakujua ama tumekutana hapa.
Na hii umri yako hujaoa.
Kwani sasa kuoa yangu inatoka wapi?
Na hii umri yako yote hujaoa na mandevu. Mbona uweke ndevu?
Shida yako ni nini?
Mbona uweke ndevu na una bibi?
Huyu ni bibi yako? Huyu ni bibi yako ama ni demu yako?
Na si ndio?
Wewe ni bibi yake.
Ni bibi.
Sasa mbona usiniambie?
Sasa hata wewe ukilengwa kwa barabara si unafaa kujua.
Unalenga mimi, do you know who I am? Ama umeona nimevaa vibaya? Wanawake wangapi kama mdosi mwenye namfanyia ndiye hawezi nilenga.
Siku hizi hata nashindwa dunia inaenda wapi.
Bwana, talk to millionaires.
Mtu ameweka hivi ndevu na anasema hajaoa.
Hizi ndevu are treated. Treated bwana. Sio mchezo.
Unafaa ukuwe na bibi. Acha
Next time ukitembea kwa barabara unaambia kama unaenda kwa bwana unaambia mtu.
na we pia usettle, uachane na watoto wadogo.
Watu wanaweza kosana. Kwenda huko. Mbona kama umependa mbona umemwacha kwa barabara anatembea peke yake?
Na si gari imemwacha huko.
Si ungemlipia hata huu pikipiki. Mimi naweza kukulipia hata pikipiki.
Si gari imemwacha huko.
The whole day.
Ndio maana hujaoa.
Kwenda huko.
Ukiona mtu ako na hii umri na hajaoa ako na shida.
Kuoa sio maendeleo, kuoa sio maendeleo. Swag siku hizi ni kupanga parade mdogo mdogo. Kuoa sio maendeleo.
Sasa unaona tabia unataka ufanye wewe.
Kuoa sio maendeleo. Siwache wanawake wanatembea hivi na hataki kuongea na watu. Unanidharau, unanidharau, unanijua.
Haya,
Unakataa kunisalimia, unanijua.
fika salama mahali unaenda.
Siku moja hata mtakataa Yesu na amesha kuja hapa na kusalimia. Kwenda huko. Hata mimi niko na bibi. Kwani unaniambia nini? Mnapenda tu kufuata watu ni vitu hata wajui. Sasa mkisikana kwa barabara unadhani mimi napelekanga bibi yangu Uhuru Park.